Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna habibana wa shafi'ana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa iyya bi taqwallahi haqqa tuqatih, liqawlihi subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، baada ya hayo, kwanza na kutangazieni tangazo ambalo Mtume wasema aliwatangazia maswahaba. Kutoka sahaba Abdullah bin Saib anasema kwamba shahidu ma Rasul sallam al-Eid, nilishuhudia pamoja na Mtume sallam swala al-Eid. Falamma qada sala, alipomaliza swala, qala, alisema inna naktubu, hakika sisi tunatoa khutba ya al-Eid. Faman ahabba an yajlisa lilkhutba falyajlis, mwenye kutaka kuikaa kwa ajili ya kusikiliza khutba aikae. Waman ahabba an yadhhaba falyadhhab, na mwenye kutaka kwenda yende. Rawahu an-Nasa'i wa Abu Daud wa Ibn Majah. Baada ya hayo, sababu kuna watu wenye kuwa na udhuru zao, mtu anataka kwenda haja, mtu anataka kwenda yani wivu. Khutba yetu katika siku ya leo tutakwenda tunapurua, itahusika na aya za Qur'ani tupu kwa sababu ya kufupiza khutba. Hadithi zimeshasikilizwa katika khutba za Ijumaa. Khutba yetu ni at-tahridhu ala al-ihtifali bi Eid al-Adha wa ihya millati abina Ibrahim sallallahu alayhi wasallam yawm al-adha, yani kuhimiza na kuchochea kusherehekea Idi ya kuchinja na kuhuisha mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salam siku hii ya Adha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamdul qail. Wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahu min bahimatil an'am fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu wa bashiril mukhbitin alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum was-sabirina ala ma asabahum walmuqimi salati wa mimma razaqnahum yunfiqun. Anasema subhanahu wa ta'ala, kila umma katika nyumati zilizopita zilizotangulia kabla ya ummati Muhammadi, kila umma hadi ummati Muhammadi, walikulli ummatin ja'alna mansakan, tumewajalia kuwa na sikukuu za vichinjwa, sikukuu ya vichinjwa kila umma tangia zama za Nabii Ibrahima na manabii wote waliokuja baada yake, wote walipewa sikukuu ya vichinjwa. Liyadhkuru ismallahi, ili wataje jina la Mwenyezi Mungu kunako vile alivyowaruzuku miongoni mwa wanyama mifugo, ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Fa ilahukum ilahun wahid, kwa hiyo Mungu wenu nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu ni Mungu mmoja wa pekee.
Falahu aslimu, basi msilimu kwake, mnyenyekee kwake, mwelekee kwake, msimshirikishe na chochote, muabuduni peke yake, mchinje kwa ajili yake peke yake, yani maisha yote mazima. Falahu aslimu wabashiril mukhbitin, na uwabashirie habari njema ya kuwafurahisha wanyenyekevu. Kisha akawafasiri wanyenyekevu ni watu aina gani, akasema, anasema ni wale ambao yani anapotajwa Mwenyezi Mungu na ukubwa wake na utukufu wake, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaingiwa na oga, zinatikisika, zinatetemeka, roho zao zinaingiwa na oga. Na wale wenye kuvumilia katika misiba inayowapata, washendi katika njia ya ushirikina, washendi katika njia za uchawi, wanavumilia kwa ajili ya kuchunga dini yao, kwa ajili ya kuchunga imani yao, wanabaki kunako tauhidi, hawaendi kutambikia mizimu, hawaendi kuchinja kwa ajili ya majini, wala kuchinja kwa ajili ya mizimu, wala kuchinja kwa ajili ya viumbe, bali wanachunga dini yao, wanachunga imani yao, wanavumilia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasabirina ala ma asabahum walmuqimi sala, na wenye kusimamisha wima swala, wanaswali daima vilivyo. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowaruzuku wanajitolea. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamdu walqail walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah fadhkuru isma Allahi lakum fiha khair, lakum fiha khair. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صوافا فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno, Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno. Hakuna Mungu mwingine mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hana mshiria katika hayo na sifa kamilifu ni zake, ambaye amesema kwamba na wanyama mifugo kuanzia ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo tumewajalia kwenu ni katika alama za kumwabudia Mwenyezi Mungu, ni katika vitu vya kutambulisha vya kutumika katika ibada ya Mwenyezi Mungu peke yake. Ndani yake mna kheri nyingi kwenu, mnakula nyama zake, mnakunywa maziwa yake, mnatumia matumizi mengi, mnanufaika na wanyama hao. Kwa hiyo anasema kwamba itakapolazimika kuwachinja fadhkuru smallahi alayha sawafa, tajeni jina la Mwenyezi Mungu katika kuwachinja swafa swafa, nyote mistari yote, wenye kuwa na uwezo wa kuchinja wachinje kama wanavyochinjwa kwa wingi huko katika mji wa Maka, wanachinja mahaji yote wanalazimika kuchinja hiyo siku, kwa sababu ni watu wenye uwezo wanalazimika kuchinja sawafa swafa swafa. Faidha wajaba junubua, watakuwa wamelazimika kulazwa mbavu zao chini, wamekusha chinjwa, mmekwisha wachuna. Fakulu minha, kuleni katika vichinjwa hivyo. Wa atimul qania wal mutarra, na mumlishize yule ambaye anajiziwia kuomba, anaona aibu kuja hapo mnapochinjia, mnajua hali yake, ni jirani yako, ni ndugu yako, ni jamaa yako, umzawadie, umwagizie katika kichinjwa hicho. Wal mutarra, na wale wenye kujionyesha, wenye kuja kusimama hapo mnapochinjia, wapeni katika kitoweo. Kadhalika sakharnaha lakum, hivyo ndio tumewadhalilisha hao wanyama mifugo, ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Mwenyezi Mungu amewadhalilisha kwenu, kwetu sisi. Kwa nini? La'allakum tashkuruna, ili mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Watu wanapokuwa wamechinja, wanachinja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake. Kwa hiyo kusherehekea Eid ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia neema zake katika sheria yake, katika mambo ya kheri, bila kumwasi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Tusherehekee yani sikukuu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamalizia kusema lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha, Nyama za hao wanyama mnaowachinja hazitomfikia Mwenyezi Mungu, wala dimaua, wala damu zake hazitomfikia Mwenyezi Mungu. Walakin yanaluhu taqwa minkum, kinachomfikia Mwenyezi Mungu ni ule ucha Mungu wenu ambao mnachinja vichinjwa hivyo kwa kuelekeza, kwa kumtakasia ibada, kwa kumtakasia nia, kuchinja kwa ajili yake peke yake. Msimshirikishe na viumbe, msichinje kwa ajili ya mizimu, wala kwa ajili ya majini, wala kwa ajili ya masanamu, wala kwa ajili ya chochote, bali mchinje kwa ajili yake Subhanahu wa Ta'ala. Ile nia ndani ya roho uielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake bila kumshirikisha na chochote. Akamalizia akasema kwamba hivyo ndivyo amewadhalilisha hao wanyama mifugo kwenu nyinyi, ili mpate kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa takbira, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah akbar, na wakati wa kuchinja bismillah, Allahu Akbar, Allahumma hadha minka walaka, kwa jina lako Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno, kichinjwa hichi kimetoka kwako na nimekitoa kwa ajili yako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndivyo Mwenyezi Mungu kama alivyosema, faswali lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili yake. Usichinje kwa ajili ya mzimu wala kwa ajili ya jini wala kwa ajili ya masanamu wala kwa chochote. Hiyo ni ibada ya Mwenyezi Mungu na ni ahadi tumeichukua kwa Mwenyezi Mungu. Kila siku tunasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'inu, wewe peke yako tu ndio tunayekuabudu na wewe peke yako tu ndio tunakuomba msaada. Kwa hiyo hiyo ni ahadi lazima tuitekeleze katika ibada zote, katika kuswali, katika kuchinja, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sema ika swala yangu na vichinjwa vyangu vya matambiko, vichinjwa vyangu vya muhanga, vichinjwa vyangu vya kujisogeza, na maisha yangu yote na kufa kwangu vyote vyote na vitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyenipa vyote. Vyote ni vyake peke yake, la sharika lahu. Mola wa viumbe, yani hana mshirika, unamshirikisha naye katika vitu hivyo, usimshirikishe na chochote. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kisha ndiyo tungo Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahil hamdu. Barakallahu, astaghfirullah, astaghfirullah lakum wa lisal muslimina wal muslimat min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu alqa'il subhanahu wa ta'ala, wa qala inni dhahibun ila rabbi sayahdin, rabbi hab li min as-salihin, fabashsharnahu bighulamin halim, falamma balagha ma'ahu saya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Nabii Ibrahima baada ya kushindana na watu wa mji wake amekusha washinda, walimtupa ndani ya moto, Mwenyezi Mungu akamnusuru. Alafu alipokuwa amenusurika akawaambia, akawaaga, waqala inni dhahibun ila rabbi, sasa mimi nakwenda zangu kwa Mola wangu, sayahdini, ataniongoza, atanielekeza. Alipokuwa anakwenda akamwomba Mwenyezi Mungu dua, Rabbi habli minas salihin, Mwenyezi Mungu nisawadie mtoto umjalie kuwa miongoni mwa watu wema. Fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria habari njema ya kumfurahisha kuwa atazaa mtoto wa kiume mpole mpole kama kondoo, yani naye si mwingine bali Nabii Ismail alayhi salam. Fabasharnahu bighulamin halim. Ama nabii yule mtoto wake wa pili alimbashiria sema fabasharnahu bighulamin alim, tukambashiria mtoto mjuzi, ama hapa mtoto mpole kama kondoo, naye ni mtoto wake wa kwanza Nabii Ismail alayhi salam. Falamma balagha ma'ahu saya, alipofikia mtoto huyo kwenye umri wa kutembea na baba yake miaka 13, anambebea mzigo wa kuni, anamshindikiza. Alipofikia umri kama huo miaka 13, Qala ya bunayya, alimgeukia mwanaye akamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuka, hakika mimi nimeota usingizini, nimeona usingizini kwamba mimi nakuchinja. Na ndoto za manabii ni wahi, ndoto za manabii ni ufunuo. Mwenyezi Mungu alikuwa amemfunulia, anamuona anamchinja mwanaye, Mwenyezi Mungu anamjaribu, mapenzi yake kwa mwanaye yatakuwa makubwa ama mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndio yatakuwa makubwa zaidi. Niliona kwamba mimi nakuchinja. Ya bunayya fandhur madha tara, tazama unaonaje mwanangu? Anamwomba ushauri mwanaye, unaonaje mwanangu? Fandhur madha tara. Qala ya abati fa'al ma tumaru, fa baba akasema, e baba yangu, fanya kama ulivyoamrishwa. Satajiduni insha Allah minasabirina, utanikuta Mwenyezi Mungu akitaka kuwa niko miongoni mwa wavumilivu, niko tayari kuvumilia, niko tayari kuchinjwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Alqail falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin fabasharnahu bighulamin yani akamwambia kwamba, akamwambia watallahu liljabin, watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahima qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin wafadainahu bidhibhin adhim. Anasema kwamba inna hadha lahu albala'u almubin wafadainahu bidhibhin adhim. Kisha akaendelea akasema Mwenyezi Mungu atupasha habari. Baada ya hapo hatuna muda wa kueleza yaliyokuja ndani ya visa vya mitume, lakini tunakwenda na aya za Qur'ani peke yazo zinatosheleza. Pindi waliposilimu wakanyenyekea wote wawili, baba akawa tayari kumchinja mwanaye na mtoto akawa tayari kuchinjwa. Basi watallahu liljabin, na akamwelekeza, anamuinamisha, akimwelekezea, akimuinamisha kwa uso wake ili asimuone uso wake, akamhurumia. Alafu akosa kutekeleza amri ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, akawa anatekeleza kuchinja, anapitisha kisu, anamchinja mwanaye. Mwenyezi alipoona kwamba ametekeleza kama alivyoamrishwa, Mwenyezi Mungu akazibia kile kisu kisimkate yule mtoto. Kisha mwenye akaambiwa, tukamnadia, tukamwita ya Ibrahim, ya Ibrahim, wewe Ibrahim, kad sadaqta ruya, umeisadiki ndoto. Inna kadhalika najzil muhsinina, hakika hivyo ndivyo tunavyowalipa watu wema. Inna hadha lahu albala'ul mubin, hakika haya ambayo yamekufika wewe si mengine isipokuwa ni majaribio tu yaliyokuwa wazi. Mwenyezi Mungu atakujaribu akuone mapenzi yake kama unampenda sana zaidi ya mwanao. Wafadainau bidhibhin adhim, tukamgomboa mtoto huyo kwa kichinjwa kitukufu. Mwenyezi Mungu akamwagizia malaika Jibrilu, akamletea kondoo, na akamletea kondoo dume mwenye mapembe mawili mwenye kupendeza, ili apate kumchinja badala yake. Ndiyo akamalizia akasema kwamba watarakna alayhi fil akhirin, tukaacha historia yake hiyo, maisha yake hiyo, tukio lake hilo, yani tukayaacha habari hizi ziendelee kuzungumzwa mpaka kwa watu wa mwisho waendelee, yani wamuige na wamfuate. Salamun ala Ibrahim, amani iwe juu ya Nabii Ibrahim. Kadhalika nasul muhsinin, hivyo ndivyo tunavyowalipa watu wema. Innahu min ibadina almu'minin, hakika yeye Nabii Ibrahima ni miongoni mwa waja wetu waaminifu. Alafu sasa akamalizia wabasharnahu biishaqa nabiyan minas salihin, ndipo tukambashiria kumzaa mtoto wa pili Ishaqa na kumjalia kuwa miongoni mwa watu wema, kuwa nabii na miongoni mwa watu wema. Ikaonekana kwamba yule mtoto aliyetangulia kutajwa mwanzo sio Ishaqa bali ni Nabii Ismaili alayhi salam, kutokana na Mwenyezi Mungu alimbashiria kumzaa mtoto Ishaqa baada ya tukio la kuchinjwa Ismaili. Alimbashiria kumzaa mtoto wake wa pili Ishaqa baada ya tukio la Sodoma na Gomora ambalo Wakati ule malaika Mwenyezi Mungu anatuma malaika kuja kuangamiza Sodoma na Gomora, ndio walimbashiria kuwa atamzaa mke wake Sara, atamzaa mtoto ambaye atakuwa ni Ishaqa, nabia minaswalihin. Kwa hiyo yule aliyetangulia kutajwa mwanzo huyo sio Ishaqa bali ni Ismaili alayhi salam, fuatana na mpangilio wa maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu dina walau kariha al-kafiruna. La ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahda. Barakallahu lakum, barakallahu lakum, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal, yani taqabbal Allah wa barakallahu lakum wa kullu amin antum bikhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukafunga.